Chana bahasha hiyo.
Haichane kabisa.
Chana.
Ichane, yes.
Haya, chana vizuri godi, acha ugumu. Hapo sasa. Naomba ukihesabu unamkabidhi dada yangu.
Aya, tuhesabu sasa.
Haya. Sasa hesabu Kiswahili na mimi nisikie vizuri. 1,
2, 3.
3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, we godi, 16, 15, 16, 17, 18, 19, 20.
Makofi mengi na vigelegele jamani.
Unataka kuongeza kidogo?
Anataka kuongeza, naona anaongeza.
Ni 10,000.
Na
Na kuaminia mdogo wangu, najua ulisoma uchumi. Unataka kuongeza?
anataka kuongezea.
Kwa hiyo mimi na familia yangu tunakupa kanauli.
Ana Stella.
Najua hela za Tanzania hutumii sana, lakini ukumbuke na sisi kaka zako tumo, tunavuma. Asante sana.
Jamani, makofi mengi kwa Mheshimiwa Msukuma. Makofi mengi na vigelegele.
Unaongezea?
Anaongezea hiyo nyingine.
Ni hela wapi ya Uganda?
Hiyo
Dada, mimi sijui ya Uganda hiyo. Ah, euro. Safi, asante sana.
euro 200. Makofi mengi jamani kwa Ana Stella kutoka Austria huyu jamani.
Lakini na wadogo zangu nadhani wako vizuri, naomba mchangie, mshike mkono mpendo wetu.
Haya, wadogo zake na Mheshimiwa Msukuma.
Tunaanzia huko tayari. Haya, ambaye bado
Asante DJ.
ni yako babu.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTE namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji wa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design pamoja na video production maalum kwa vijana wanaomaliza kidato cha 4 na cha 6 mwaka huu. Karibu ujifunze kwa njia ya vitendo kwa kutumia vifaa vya kisasa. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0754864361 au 0715075840. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya viwanda.